Kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Mheshimiwa, tunaingia sasa kwenye bajeti ya Wizara ya Ulinzi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo hapa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama iliyochambua bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa fungu 57 Wizara, fungu 38 Ngome na fungu 39 JKT na kupitisha mpango wa makadirio na mapato ya matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana wakati nchi yetu ikiwa katika hali ya amani na usalama. Nchi iko imara na iko shwari. Aidha, kwa unyenyekevu namshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuniamini na kuniteua kwa mara ya pili kuongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Hii ni heshima kubwa na dhamana kubwa, na naahidi kutekeleza majukumu yangu kwa weledi na kwa uaminifu. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuamini viongozi wenzangu Dr. Fariji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, na Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee nampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa jitihada zake za dhati na kazi kubwa katika kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa na amani, utulivu na mshikamano. Katika miaka mitatu ya uongozi wake tumeshuhudia mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na katika kuimarisha ulinzi na amani. Kupitia falsafa yake ya R4, upatanisho, ustahimilivu, maboresho na ujenzi wa taifa upya, Mheshimiwa Rais ameendeleza kwa vitendo maono ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyehimiza umoja miongoni mwa Watanzania ili kudumisha amani na kujenga taifa imara lenye misingi imara ya usawa, haki, mshikamano na maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuwashukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa uongozi wao makini na kwa miongozo wanayonipatia katika kutekeleza majukumu ya wizara ninayoongoza. Aidha, naomba kumpongeza Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, na nawapongeza pia mawaziri na manaibu waziri wote walioteuliwa katika mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukupongeza wewe binafsi pamoja na Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mbunge, kwa kuliongoza bunge hili kwa weledi na kwa viwango vya hali ya juu. Napenda pia nimpongeze Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Rais wa 31 wa mabunge ya duniani IPU na mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo kutoka barani Afrika. Aliongoza kampeni hii yeye mwenyewe kwa umahiri mkubwa na hatimaye kuchaguliwa kwa kishindo. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Vilevile niwapongeze waheshimiwa wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge kwa kuendelea kuliongoza bunge hili kwa mafanikio. Nimpongeze Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge, na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge, kwa kuaminiwa na bunge lako tukufu na kuteuliwa kuwa wenye viti wa bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naungana na wenzangu waliotangulia kutoa salamu za pole kwako na bunge lako tukufu na taifa kwa kuondokewa na viongozi wakuu wa nchi yetu Aliyekuwa Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi, aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha serikali ya awamu ya nne hayati Edward Ngoyai Lowassa. Pia natoa pole kwa kuondokewa na aliyekuwa mbunge wa Mbarali marehemu Francis Leonard Mtega na aliyekuwa mbunge wa Kwahai marehemu Ahmed Yahaya Abdulwakil. Napenda kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na Watanzania wote kwa kuondokewa na viongozi na wapendwa hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa Amiri Jeshi Mkuu, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, familia na ndugu kufuatia vifo vya wanajeshi waliopoteza maisha wakati wakipigania amani na katika shughuli za uokoaji, na Mungu azilaze pema peponi roho zao. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile natoa pole kwa waliopata maafa ya maporomoko ya matope wilayani Hanang' mkoa wa Manyara na kata ya Itezi mkoani Mbeya yaliyopelekea kuondokewa na wapendwa wao, uharibifu na upotevu wa mali. Pia nitumie fursa hii kutoa pole kwa Watanzania wote waliopata maafa ya mafuriko sehemu mbalimbali nchini. Aidha, nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuhakikisha kwamba Watanzania hawa wanapata huduma stahiki na kwa wakati. Nitoe shukrani pia kwa timu ya kukabiliana na maafa chini ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu, na uratibu wa Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa walioifanya katika kipindi hiki. Namshukuru pia Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda na timu yake kwa kuhakikisha kuwa maeneo haya yanafikiwa kadri ilivyohitajika kwa wakati na kwa uokozi wa shughuli na kufikisha mahitaji yaliyohitajika kwa haraka. Tunapongeza sana wote walioshiriki na kusimamia shughuli za uokozi, ikiwa ni pamoja na maafisa, maaskari, marubani na wasaidizi wao na wale wote walioshiriki katika shughuli hizi mahususi kwa njia mbalimbali. Tunawashukuru kwa kufanya kazi bila kuchoka na kwa uzalendo wa hali ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kutumia nafasi hii kuishukuru kwa dhati Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje ya Ulinzi na Usalama inayoongozwa na Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa mbunge, akisaidiwa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Vincent Paul Mboge mbunge, pamoja na wajumbe wa kamati kwa maoni na ushauri wanaoendelea kutupatia, ikiwa ni pamoja na katika maandalizi ya bajeti hii. Maoni, ushauri na maelekezo ya kamati wakati wakichambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24 na mapendekezo katika mpango wa bajeti wa mwaka 2024/25 yameisaidia kuboresha mapendekezo ya makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 ninayoiwasilisha asubuhi hii. Hali ya usalama ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 hali ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu yenye urefu wa jumla ya kilomita 5923.41 inayohusisha eneo la nchi kavu na eneo la maji imeendelea kuwa shwari. Mipaka hiyo kwa upande wa magharibi Tanzania inapakana na nchi za Burundi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Rwanda. Upande wa mashariki kuna Bahari ya Hindi na tunapakana na nchi za Komoro na Shelisheli. Upande wa kusini tunapakana na Malawi, Msumbiji na Zambia, na upande wa kaskazini tunapakana na nchi ya Kenya na Uganda. Katika kipindi husika hakukuwa na matukio ya kutishia amani baina ya nchi yetu na nchi tunazopakana nazo, isipokuwa changamoto kadhaa za kiulinzi na usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto za kiulinzi na usalama zilizojitokeza katika baadhi ya mipaka yetu hususan wa kusini na magharibi ni pamoja na uwepo wa vikundi vya kigaidi vyenye silaha katika nchi jirani. Tanzania kwa kushirikiana na nchi jirani imeendelea kukabiliana na changamoto hizo. Maelezo ya kina kuhusu hali katika kila mpaka yapo katika aya ya 12 mpaka aya ya 21 ukurasa wa 6 mpaka wa 10 wa hotuba ninayoiwasilisha. Utekelezaji wa maagizo ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wizara ikiwasilisha hotuba ya bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24 hapo tarehe 24 Mei 2023, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ilipitia na kujadili utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha huo na kutoa maoni, ushauri na maelekezo yaliyolenga kuboresha utendaji.
Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa maoni, ushauri na maelekezo yaliyotolewa yamezingatiwa, ikiwa ni pamoja na kujumuishwa katika mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2024/2025 ninayoiwasilisha. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2023/24, Wizara imeendelea kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 sura ya 5 ibara ya 105 kama inavyoonekana katika maeneo mbalimbali ya hotuba hii na pia katika mpango wa bajeti wa mwaka 2024/2025. Maelezo ya ilani ya CCM yaliyoainishwa katika sura ya 5 ibara ya 105 yanaonekana katika aya ya 23a mpaka K ya hotuba ninayowasilisha ukurasa wa 12. Mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara ilikadiriwa kukusanya makadirio ya jumla ya shilingi milioni 87,603,000 kutoka katika mafungu yake matatu: fungu 38 Ngome shilingi milioni 22, fungu 39 JKT milioni 64,403,000 na fungu 57 Wizara milioni 100,200,000. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi wa 4 April 2024 wizara imefanikiwa kukusanya maduhuli ya shilingi milioni 79,352,295 na senti 48, ikiwa ni sawa na asilimia 90.58 ya makadirio. Mchanganuo wa maduhuli kwa kila fungu unaonekana kwenye jedwali namba 1 ukurasa wa 14. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 989 milioni 967 laki 1 na 22 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo katika mafungu yake matatu: Ngome fungu 38, fungu 39 JKT na fungu 37 Wizara. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2 bilioni 767 na milioni 133 951 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 222 milioni 833 laki 1 na 71 ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo, ambapo fungu 38 Ngome liliidhinishiwa shilingi trilioni 2 bilioni 273 milioni 738 na 750 kwa matumizi ya kawaida na shughuli za maendeleo shilingi bilioni 48 milioni 867 laki 6 na 36. Fungu 39 JKT liliidhinishiwa shilingi bilioni 468 milioni 397 laki 5 na 62 kwa matumizi ya kawaida na shughuli za maendeleo shilingi bilioni 13 milioni 965 laki 5 35. Fungu 57 Wizara bilioni 24 milioni 997 laki 6 39 kwa matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 160 kwa matumizi ya maendeleo. Muhtasari na mchanganuo, Mheshimiwa Naibu Spika, wa bajeti kwa kila fungu umeainishwa katika jedwali namba 2 lililopo ukurasa wa 15. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi wa 4, yani April 2024, fedha zilizopokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo ni shilingi trilioni 2 bilioni 389 milioni 381 laki 2 na 96 laki 1 na 49 na senti 56, ikiwa ni sawa na asilimia 79.9 au asilimia 80 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2 bilioni 277 milioni 685 laki 836 213 na senti 70 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 111 milioni 695 laki 462 935 na senti 86 ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Katika kiasi hiki fungu 38 Ngome limepokea trilioni 1 bilioni 877 milioni 499 laki 711 248 na senti 87 kwa matumizi ya kawaida na shughuli za maendeleo bilioni 12 milioni 345 laki 336 244. Fungu 36 JKT limepokea shilingi bilioni 979 milioni 838 laki 502 509 kwa matumizi ya kawaida na kwa shughuli za maendeleo shilingi bilioni 10 milioni 643 laki 6 na 90.
Fungu 57 wizara limepokea shilingi bilioni 20 milioni 347 laki 6 na 22 na 455 na senti 23 kwa matumizi ya kawaida na kwa shughuli za maendeleo bilioni 88 milioni 706 laki 436 691 na senti 87. Muhtasari wa mchanganuo na mapokezi ya fedha kwa mafungu yote umeainishwa katika jedwali namba 3 lililopo katika ukurasa wa 16. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile wizara imepokea fedha za nyongeza zenye jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 648 na milioni 83 laki 492 153 na senti 66 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mahususi ikiwa ni pamoja na kugharimia mikataba mbalimbali, kugharimia vikundi vya maafisa na askari katika operesheni mbalimbali ikiwemo misheni ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya kupambana na ugaidi nchini Msumbiji na misheni ya kuleta amani Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC inayojulikana kama SAM DRC, na katika misheni zote hizi Tanzania tunashiriki. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha zilizotolewa kwa matumizi ya kawaida katika mwaka wa fedha 2023/24 zimetumika kugharimia shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na malipo ya stahiki za maafisa na maaskari, watumishi wa umma, matunzo ya zana na vifaa, mafunzo ya kijeshi na mazoezi, mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, mpango mkakati wa kilimo na mifugo, mafunzo ya Jeshi la Akiba, utatuzi wa migogoro ya ardhi, huduma za afya na bima, ushirikiano wa kiulinzi na kijeshi kitaifa, kimataifa na kikanda na baina ya nchi na nchi, ushirikiano na mamlaka za kiraia katika shughuli mbalimbali na ushiriki katika michezo ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Spika, mafunzo ya kijeshi na mazoezi. Katika mwaka wa fedha 2023, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kutoa mafunzo mbalimbali na kozi za kijeshi ndani na nje ya nchi na kuwaendeleza wanajeshi katika taaluma mbalimbali za uongozi. Mafunzo hayo yameongeza weledi katika utendaji na morali. Aidha, katika kipindi husika Jeshi la Ulinzi la Wananchi lilifanya mazoezi mbalimbali ya kijeshi ikiwemo ndani ya nchi, kikanda na kimataifa. Matengenezo na matunzo ya zana na mitambo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kufanya matengenezo, maboresho na matunzo ya zana na vifaa mbalimbali. Vile vile ukarabati wa mitambo na mashine umefanyika katika mashirika ya Mzinga na Tanzania Automotive Technology Center linalojulikana zaidi kama Nyumbu. Mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia Jeshi la Kujenga Taifa imeendelea kuwapatia vijana wa Kitanzania mafunzo ya ukakamavu, kuwajengea uzalendo na umoja wa kitaifa na kwa kundi la mjibu wa sheria na kwa vijana wa kundi la kujitolea. Vijana wa kundi la mjibu wa sheria waliopata mafunzo wameongezeka katika mwaka huu wa fedha kutoka 26,000 mwaka wa fedha 22/23 hadi kufikia 52,119 mwaka wa fedha 2023/24, ikiwa ni ongezeko la 100%. Kati ya hao wavulana ni 31,256 na wasichana ni 20,863. Aidha, vijana 12,000 wa kujitolea wanaendelea kupatiwa mafunzo katika makambi mbalimbali ya JKT. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kutumia fursa hii kulitaarifu bunge lako tukufu pamoja na umma wa Tanzania kwamba dhumuni la mafunzo yanayotolewa kwa vijana ni kuwajengea uzalendo, ukakamavu, umoja wa kitaifa na kuwapatia stadi za kazi na stadi za maisha, ili wakimaliza mafunzo haya na kulitumikia Jeshi la Kujenga Taifa waweze kurejea katika jamii wakiwa raia wema na wenye uwezo wa kujitegemea na kulilinda taifa lao. Nitoe rai kwa vijana wote wanaopata fursa ya kupata mafunzo haya kuwa raia wema na kuzitumia stadi walizozipata kujiajiri na kujitegemea. Aidha, yamekuwepo maombi ya kuona jinsi ya kuwasaidia vijana wanaomaliza JKT kujiajiri. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, na Watanzania wote kupitia bunge hili kuwa ombi hili linafanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na kuwa na ithibati ya mafunzo ya stadi wanazozipata. Kwa hiyo wakimaliza watakuwa na vyeti ambavyo vimepata hiyo ithibati. Kuzungumza na mabenki, tayari tunazungumza na mabenki ili kuwa na utaratibu mahususi wa kupata mikopo nafuu na yenye utaratibu mahususi na kuwapatia fursa zilizopo katika sekta mbalimbali kama vile kilimo na uvuvi, ambapo sasa hivi wanapatia fursa kupitia programu za Building Better Tomorrow. Lakini pia kwa ukubwa wa swala hili na maombi mbalimbali tuliyoyapata kutoka kwenu waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla, wizara imeunda timu ambayo inaliangalia swala hili kwa mapana yake ili tuweze kujua tunakwenda nalo namna gani. Mafunzo ya Jeshi la Akiba. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kutoa mafunzo ya Jeshi la Akiba ambayo hufanyika katika mikoa yote ya Tanzania, na katika mwaka wa fedha 2023/24 jumla ya wananchi walioandikishwa na kuhitimu mafunzo hayo ni 15,840, ambapo kati yao wanaume ni 13,633 na wanawake ni 2,207. Vile vile ofisi za washauri wa Jeshi la Akiba katika mikoa na wilaya zimeendelea kuelimisha wananchi juu ya masuala ya ulinzi. Jeshi la Akiba ni muhimu sana katika kudumisha ulinzi, lakini pia katika kuendeleza dhana ya kuwa ulinzi ni jukumu la wananchi wote. Utatuzi wa migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwepo migogoro ya ardhi baina ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na wananchi. Kupitia mpango wa miaka mitatu wa kutatua migogoro ya ardhi ya mwaka 2021/2022 hadi 2023/2024, wizara imeendelea kutatua migogoro hiyo ambapo mpaka sasa migogoro 78 sawa na asilimia 89.7 ya migogoro iliyotambuliwa imetatuliwa kwa njia ya mazungumzo na kuhuisha mipaka, kupima, kufanya tathmini na kulipa fidia kwa wananchi wanaostahili. Mpango huu niliourejea unajumuisha pande zote mbili za muungano. Ipo migogoro ya baina ya wananchi na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutoka upande wa Tanzania Zanzibar, lakini pia inayohusisha migogoro kutoka upande wa Tanzania bara. Maeneo yaliyolipwa na kulipwa fidia tangu mpango huu umeanza ni maeneo 31 kama yanavyoonekana katika kiambatanisho namba 2, na maeneo yaliyokwisha fanyiwa uhakiki na yanasubiri kulipiwa fidia ni 33 kama yanavyoonekana katika kiambatanisho namba 1, na maeneo ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi ni maeneo 9. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, napenda pia kutumia bunge lako tukufu kusisitiza kuwa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hutengwa kwa shughuli mahususi kwa maslahi mapana ya taifa letu, hususan ulinzi wa taifa letu. Hivyo kupitia bunge lako tukufu niwaombe viongozi na wananchi wote kutoa ushirikiano kwa kuyalinda, kutoyavamia na kupelekea migogoro isiyo ya lazima. Aidha, migogoro inapojitokeza itatuliwe kwa mashauriano na kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na si kisiasa. Jeshi si sehemu ya siasa, ni taasisi mahususi kwa kazi mahususi. Mheshimiwa Spika, naomba tusishawishike sisi kama viongozi, lakini pia kama wananchi kuchukua hatua zitakazoleta taharuki, chuki, vurugu kati ya wananchi na jeshi letu. Migogoro yote iliyoletwa wizarani imefanyiwa kazi kwa weledi, maridhiano na kwa wakati. Waheshimiwa wabunge wote walioleta migogoro yao katika maeneo yao mbalimbali, tumezungumza, tumechukua hatua ikiwa ni pamoja na kutuma timu za wataalamu wa ndani, na wakati mwingine mimi mwenyewe nimekwenda katika maeneo husika. Migogoro hiyo imetatuliwa kwa mwafaka, kwa kuzingatia uhalisia, maslahi ya pande zote mbili, yani upande wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na wananchi. Aidha, kuvamia maeneo ya jeshi ni kuhatarisha maisha, kwani maeneo hayo hutumiwa kwa shughuli mbalimbali ikiwemo pia mazoezi ambayo hutumia silaha. Ushirikiano wa kiulinzi na kijeshi na nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kushirikiana na nchi rafiki katika masuala ya kiulinzi, usalama katika maeneo mbalimbali ikiwemo mafunzo, misaada ya kitaalamu, zana na vifaa. Vile vile kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Tanzania imeendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mafunzo, ubadilishanaji wa wataalamu na operesheni mbalimbali na yaliyofanyika katika mwaka wa fedha 2023/24 Na yanayoendelea kufanyika yanaonekana katika aya ya 40 ya hotuba hii ambayo ni ukurasa wa 24. Ushiriki wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika shughuli za ulinzi wa amani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kushirikiana na jumuiya za kikanda na kimataifa katika operesheni za ulinzi wa amani ikiwa ni pamoja na katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Lebanon chini ya misheni za Umoja wa Mataifa. Vile vile serikali kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inashiriki katika misheni ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya kupambana na ugaidi wa vikundi vya uhalifu nchini Msumbiji na misheni ya SADC ya kuleta amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama nilivyokwishaeleza. Ushirikiano na mamlaka za kiraia katika shughuli mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania imeendelea kushirikiana na mamlaka za kiraia katika shughuli mbalimbali zikiwemo kutoa misaada wakati wa majanga na maafa, kushiriki katika utekelezaji na ulinzi wa miradi ya kimkakati. Maelezo ya kina ni kama yanavyoonekana katika aya ya 44 ukurasa wa 27 na 28 wa hotuba ninayowasilisha. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere Kambarage Nyerere alisema, jambo lililo kubwa zaidi ni kwamba wanajeshi wetu sasa ni sehemu ya jamii yetu. Mchango na uaminifu wao umedhihirika mara nyingi toka jeshi lilipoundwa hapo mwaka 1964. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kupitia bunge lako tukufu niwapongeze wanajeshi wetu kwa uhodari, uzalendo na kazi kubwa wanayoifanya na niwatie moyo waendelea kuwa sehemu ya jamii. Utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia taasisi zake imeendelea na utunzaji wa mazingira kwa kulinda maeneo yake yenye miti ya asili yasivamiwe kwa shughuli za kijamii, kuendelea kupanda miti mipya. Katika kipindi husika wizara imepanda na taasisi zake imepanda miti ipatayo 989,106. Vilevile wizara imeendelea na utunzaji wa fukwe katika mkoa wa Dar es Salaam, Tanga na Mtwara ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Aidha, maeneo yote ya jeshi yana zuio la ukataji miti, kuchoma mkaa na kuchunga mifugo. Napenda nitoe wito kwa wananchi wote kuzingatia zuio la ukataji miti, kuchoma mkaa na kuchunga mifugo katika maeneo ya jeshi. Aidha, katika kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi kwa taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na makambi yote yamefikia 90% ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Jeshi la Kujenga Taifa limefikia 98%, Shirika la Mzinga limefikia 98%, Shirika la Nyumbu limefikia 95%. Lengo ni kufikia 100% kufika mwishoni mwa mwaka huu wa fedha. Maelezo ya kina kuhusu shughuli zote nilizozitaja ambazo zimetumia fedha za matumizi ya kawaida yapo katika aya 30 mpaka aya 54 ukurasa wa 18 mpaka 33 wa hotuba ninayoiwasilisha. Matumizi ya fedha za maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara imeweza kutumia fedha za maendeleo kwa kutekeleza shughuli zifuatazo: ununuzi wa zana na vifaa, uishaji na uboreshaji wa zana za kijeshi, kugharimia mikataba na matengenezo na matunzo ya zana, ujenzi wa magara ya kuhifadhia zana na vifaa katika mikoa mbalimbali, ujenzi wa mahanga ya maafisa na askari, ujenzi wa hospitali kuu kanda ya jeshi Msalato Dodoma kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajenga hospitali kubwa sana ambayo tuna imani pia itakuwa mkombozi wa matatizo ya kiafya katika mkoa wa Dodoma, kwani hospitali za jeshi hazitumiwi na wanajeshi tu, hutumiwa pia na raia. Ujenzi wa miundombinu ya majengo katika hospitali ya jeshi la kanda Mwanza na vituo vya afya vikosini, ujenzi wa jengo la ramani, kulipa fidia kwa wananchi katika vijiji vya manispaa ya Moshi, Kibaoni, Makole, Lupungwi na Kihangaiko katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze, ununuzi wa magari kwa ajili ya matumizi ya jeshi, ujenzi wa miundombinu ya skimu za umwagiliaji katika kikosi cha Chita JKT kilichoko mkoani Morogoro, ujenzi wa mahanga ya vijana katika vikosi vya JKT, na kufanya tathmini na ufuatiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia JKT imefanikiwa pia kutekeleza miradi mbalimbali kwa kutumia rasilimali za ndani kama inavyoonekana katika aya ya 59 ya hotuba. Mashirika yaliyo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, nikianza na shirika la Tanzania Automotive Technology Center Nyumbu, katika mwaka wa fedha 2023 shirika limeendelea kutekeleza mpango wa maendeleo wa miaka 10 wa 2021/22 hadi 2031/32 wa kuliimarisha shirika la Nyumbu. Shughuli zilizotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa jengo la karakana kuu ya kukaribu chuma, kuwaendeleza kitaalamu wataalamu katika fani mbalimbali, kuendeleza utafiti wa kuzalisha sampuli kifani ya gari la deraya na gari la Nyumbu, kufanya ukarabati wa miundombinu ya miliki. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha husika shirika la Nyumbu pamoja na majukumu mengine ya msingi limeweza kutekeleza shughuli nyingine kwa kutumia rasilimali za ndani kama inavyoonekana katika aya ya 59 ukurasa wa 40. Shirika la Mzinga. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023 shirika la Mzinga limeendeleza majukumu ya msingi ikiwa ni pamoja na kuendelea kuzalisha mazao ya msingi kwa matumizi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya usalama, kuendelea kufanya ukarabati wa zana na vifaa vya kijeshi, kuendelea kufanya tafiti za kijeshi na kiraia, hususan utafiti wa bomu la kufukuza tembo kwenye makazi ya watu yaliyo karibu na hifadhi. Bomu hili Mheshimiwa Naibu Spika lilizinduliwa tarehe 13 Mei mwaka 2022 na limeanza kutumika. Nitoe shukrani kwa kamati zote mbili, kamati ya kudumu ya maliasili na utalii na kamati ya mambo ya nje, lakini pamoja na Mheshimiwa Chief Whip kwa kuweza kushiriki katika uzinduzi huu. Tuna imani kwamba bomu hili litakuwa mkombozi katika changamoto hii ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana. Bomu hili ni toleo la pili, lilikuwepo toleo la kwanza ambalo tuliona limeanza kuzoeleka na tembo hawa. Kwa hiyo toleo hili la pili tuna imani sasa litaweza kuwafukuza tembo hawa na kupunguza madhara yaliyokuwa yakijitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nalipongeza sana shirika la Mzinga kwa kufikia hatua hii na pia kwa kushirikiana na TAWIRI na kuchangia katika jitihada za serikali za kukabiliana na tembo ambao wameleta adha kubwa katika maeneo mbalimbali. Aidha, serikali imeendelea kutekeleza shughuli zake mbalimbali kwa kutumia rasilimali za ndani, na maanisha shirika la Mzinga kama inavyoonekana katika aya ya 62 ukurasa wa 41. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kutoa umuhimu mzito na mkubwa kwa shughuli za ulinzi, ikiwa ni pamoja na kutoa pesa kwa shughuli mahususi na operesheni maalum kadri ilivyojitokeza na kuhitajika. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amethibitisha kuwa yeye ni mlinzi namba moja wa taifa letu kwa vitendo na kwa maono mapana na kutowaacha nyuma wafuasi wake. Nafikiri wote tuliona wakati wa maadhimisho ya miaka 60 alidhihirisha kwamba yeye ni Amiri Jeshi Mkuu. Mvua ilikuwa inanyesha, watu walipata wasiwasi, atakagua gwaride, alikwenda kukagua gwaride na kweli alionyesha mfano kwa wafuasi wake. Mpango na mwelekeo wa bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 wizara inatarajia kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi milioni 87,603,000 kutoka katika mafungu yake matatu: Ngome shilingi milioni 22, JKT milioni 67,404,000 na wizara shilingi milioni 1,200,000. Mchanganuo unaonekana katika jedwali namba 4. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024 serikali inatarajia kutenga fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shughuli za maendeleo kwa wizara ikiwa na jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 326 milioni 230 laki 4 na 14, ambapo katika fedha hizo shilingi trilioni 3 bilioni 8 milioni 812 laki 9 na 7 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 317 milioni 417 512 ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Fungu la 38 Ngome linatarajiwa kutengewa fedha za matumizi ya kawaida shilingi trilioni 2 bilioni 491 Milioni 439 na laki 9 na 34 kwa shughuli za maendeleo na shilingi bilioni 48 milioni 887 laki 636. Fungu 36 JKT linatarajiwa kutengewa shilingi bilioni 490 milioni 652 laki 279 kwa matumizi ya kawaida na shughuli za maendeleo shilingi bilioni 8 milioni 549 laki 876 na fungu 57 shilingi bilioni 26 milioni 720 laki 6 na 94 kwa matumizi ya kawaida na shughuli za maendeleo bilioni 260. Mchanganuo umeainishwa katika jedwali namba 5. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli zinazokusudiwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2024/25 ni kuendelea kuliimarisha jeshi na kwa zana na vifaa vya kisasa, mafunzo na mazoezi pamoja na rasilimali watu. Kuendelea kuweka mazingira mazuri ya utendaji wa kazi wa jeshi, kuimarisha miundombinu mbalimbali katika maeneo ya jeshi, kuimarisha mashirika na taasisi katika sekta ya ulinzi, kuendelea kushiriki katika ujenzi na ulinzi wa miradi ya kimkakati kwa maslahi mapana ya taifa, kuendelea kuimarisha uwezo wa Jeshi la Kujenga Taifa liweze kuchukua vijana wengi zaidi, kufanya tathmini na kuandaa mpango mkakati kwa lengo la kuweza kuchukua vijana wote wanaostahili kupata mafunzo ya JKT na kuimarisha ushirikiano na Umoja wa Taifa, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, jumuiya za kikanda na nchi mbalimbali katika nyanja za kijeshi na kiulinzi na hivyo kuimarisha diplomasia ya ulinzi. Shukran. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi na watendaji wenzangu katika wizara na taasisi zake kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia, kazi kubwa wanaoifanya na michango yao madhubuti katika kutekeleza mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2023/2024 na katika kutayarisha makadirio ya mapato ya matumizi na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 24/25. Napenda kumshukuru Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Luteni Jenerali Salum Othman Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, Meja Jenerali Rajo Bunduku Mabere, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa kamandi zote, wakuu wa mashirika, wakuu wa idara na vitengo, wakuu wa matawi, wakuu wa vyuo, maafisa, askari na watumishi wote wa umma. Asanteni sana kwa ushirikiano mkubwa mnaonipatia. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kutumia bunge lako tukufu kutoa shukrani kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob Mkunda, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi Luteni Jenerali Salum Othman, maafisa, ningeanza makamanda, maafisa na maaskari wote kwa weledi, uzalendo na kazi kubwa wanaoifanya kuhakikisha kwamba taifa letu lina amani na ni imara. Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee namshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuhakikisha kuwa wizara, jeshi na taasisi zake zinaweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Wizara itaendelea kutekeleza majukumu ili kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ikiwa ni pamoja na kuliimarisha jeshi letu. Katika mkutano wa 7 wa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Makamanda, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alikuwa mgeni rasmi, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alisema, na naomba kunukuu: "Yapo maendeleo makubwa katika sayansi na teknolojia yanayoendelea na yanayopelekea changamoto mpya za kiulinzi na kiusalama. Hivyo hamna budi kuwa tayari kukabiliana na changamoto hizo." Mwisho wa kunukuu. Maelezo haya yanaonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuhakikisha kuwa jeshi letu ni imara wakati wote. Mheshimiwa Spika, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa wizara na taasisi zake zinatekeleza maagizo haya kwa umakini unaotakiwa na kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii pia kutoa shukrani kwa taasisi za kimataifa na kikanda na serikali za nchi mbalimbali kwa ushirikiano wanaoendelea kutupatia, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Ukanda wa Maziwa Makuu, Afrika ya Kusini, Algeria, Bangladesh, Burundi, Canada, DRC, Ethiopia, Finland, Ghana, Hispania, Indonesia, Israel, India, Jamhuri ya Watu wa China, Jamhuri ya Czech, Jordan, Kenya, Malawi, Marekani, Misri, Msumbiji, Morocco, Nigeria, Oman, Pakistan, Rwanda, Siberia, Sweden, Ufaransa, Ujerumani, Uturuki, Uganda, Uholanzi, Uingereza, Umoja wa Falme za Kiarabu, Urusi, Uswizi, Zambia na Zimbabwe. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kushukuru tena wewe binafsi, mawaziri wenzangu na wabunge wote kwa ushirikiano, na napenda pia kuishukuru familia yangu kwa kunitia moyo na upendo wao kwangu unaoniwezesha kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kuwashukuru wananchi wote kwa ushirikiano wao katika ulinzi wa nchi yetu. Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana zaidi kwa manufaa ya taifa letu, na napenda nitoe rai kwa Watanzania wote waendelee kuwa walinzi wa taifa lao, kwani jukumu la ulinzi na usalama ni la kila Mtanzania kama alivyohimiza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wakati akihutubia taifa kuelekea miaka 50 ya Muungano hapo tarehe miaka 60 ya Muungano hapo tarehe 25 Aprili mwaka 2024 aliposema kuwa, hapa nataka kukumbusha kwamba mlinzi wa kwanza wa usalama wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Kila mmoja wetu ana macho na ashirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama kubaini, kuzuia na kukabiliana na matishio kwa usalama wa jamii zetu na nchi kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa bunge lako tukufu liidhinishe kiasi cha shilingi trilioni 3 bilioni 326 milioni 230 400,419 katika mwaka wa fedha 2024/25 kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na kati ya fedha hizo shilingi trilioni 3 bilioni 8 milioni 812 907,000 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 317 milioni 417 laki 512 ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo, na mchanganuo umeainishwa katika aya ya 38, aya ya 68 ya jedwali namba 5 na kama ambavyo nimekwisha uwasilisha. Mheshimiwa Spika, kabla ya kutoa hoja, naomba hotuba nzima kama ilivyowasilishwa iweze kuingia katika Hansard, na hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.modans.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Waziri, hoja imeungwa mkono. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati.